Wako ukisakata kabumbu ulishughulika na ukapata umashuhuri mkubwa mpaka kufananishwa na magari ya kifahari yaliyokuwa yakijulikana kama Muso kwa wakati ule. Mechi ipi unayoikumbuka?
Mechi hususa katika mechi za Simba na Yanga, mimi nimecheza mechi nyingi kiasi, lakini mechi ambayo naikumbuka kuna mechi ya mwaka 2003. Ilikuwa ni mechi ya kikombe cha Tusker. Tulikutana hapa Dar es Salaam. Wakati huo sisi tumetoka Simba, tumetoka kucheza mashindano ya Kagame Zanzibar, tukawa tumechukua kwa finali tulicheza na wale Vitalo ya Burundi. Kwa hiyo tulikuja, tulikuwa tuko vizuri. Ilikuwa ni mechi nzuri ambayo tuliwafunga Yanga, nakumbuka ilikuwa kama ni goli 3-0. Kwa ni mechi nzuri, tulicheza vizuri. Na of course mimi napoizungumzia Yanga nazungumza timu ninayoijua. Unajua tuwape watu wa Simba wasio na wasiwasi. Timu ya Yanga mimi naijua vizuri kwa sababu nishaishi Yanga pale, wachezaji wengi nakutana nao, nilicheza nao kwa muda mrefu. Wote hawa kina Bakari Malima, kina nani, watu ambao walikuwa wananitegemea mimi. Kwa hiyo nilivyotoka Yanga nikaja Simba, shughuli yangu walikuwa wanaiona na niliwafunga miaka yote. Kwa hiyo timu ya Yanga najua ni timu dhaifu kwa sababu nawajua wote hawa kina Malima, kina Mohamed Hussein, huyu mdogo wangu Idd Moshi, hawa ni kwanza wadogo zangu hawa. Kwa hiyo naamini tutawafunga tunavyotaka.
Bakari Malima, Jembe Ulaya, ni dhahiri shahiri umemsikia Yusuf Macho Muso hizi ni tambo kama si majivuno, lakini yawezekana zaidi Idi, kabla hujajibu, Idd Moshi anataka kujibu hii kadhia.
Kwanza nimkatalie kwamba hatukufungwa goli tatu sisi. Nafikiri hiyo mechi ya Tusker kama nakumbuka tulienda draw tukaenda kwenye matuta kwenye penalti, lakini sidhani kama tufunga goli tatu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Muso anakataa. Muso, hebu mkumbushe, inawezekana umri pia labda una
Namkumbusha huyu Idd Moshi, unajua ndio maana nimesema ni mdogo wangu. Vitu vingi bado anasahau. Hiyo mechi namkumbusha kwa ushahidi na waliofunga magoli.
Hebu tujalie.
Mechi ile waliofunga magoli nakumbuka goli moja alifunga Maki Serengo, goli jingine alifunga Babu Mada, goli la tatu alifunga Emmanuel Gabriel.
Madaraka Suleiman mzee wa Kimenyio.
Kwa hiyo tuliwafunga goli tatu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo golini alikuwa Peter Manyika mpaka hapo.
Goalkeeper nakumbuka alikuwa Peter Manyika, mabeki alikuwa Idi Abubakari.
Basi hiyo itakuwa 4, hiyo itakuwa ni 4-1.
Tuliwafunga tatu, nakumbuka 3-0. Tuliwafunga, nilikuwepo, hamna shida. Na kama haamini hii kesho kutwa tutamkumbusha, tutamuongeza tena 3-0.
Bakari Malima. Bakari Malima Jembe Ulaya, hebu jibu hii tuhuma hizi mbwembwe. Maana mtazamaji, huu ndo uzuri wa Simba na Yanga, na hii dabi ndio imeanzia hapa kwenye malumbano haya.
Mimi naweza nikasema hawa ndugu zetu kama vile wameanza kupagawa. Manake ujue kitu kikubwa zaidi, bahati nzuri tulipokuwa tukikutana nao tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga misimu miwili mitatu, tunajipigia tu. Na kitu kizuri zaidi yani, ujue wadogo zetu sasa hivi wana mwendelezo ule ule wa kuwapiga Simba Sport. Sasa hata sisi kaka zao tunataka tuendeleze tulichokuwa tunakifanya miaka ile, na tunataka tuwape furaha wana Yanga Afrika kwamba sisi vijana wetu wanafanya vizuri mpaka wazee wao wanafanya vizuri. Kwa maana hiyo na uhakika kabisa yani, hii mechi tunaokwenda kucheza siku ya Jumapili KMC, nadhani wapenzi watapata burudani nzuri na bahati nzuri ujue tunakutana age ambayo tulikuwa tunakutana miaka ile, wote size moja yani. Kwa hiyo hakuna kisingizio pale.
Hapo hapo ulipo mtazamaji, huyu ni Bakari Malima, Jembe Ulaya. Huyu ni mpwa wa mlinzi wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Mohamed Bakari Tolo. Alipelekwa Pani Afrika kwenda kujifunza kabumbu na mjomba wake Mohamed Bakari Tolo. Malima, ulifikaje Yanga?
Mimi ujue baada ya kufanya kazi Pan Afrika pale, baada ya kufanya kazi vizuri, nakumbuka ujue kuna mechi tulikuwa tunacheza na Yanga, Yanga wanatoka kuchukua kombe la Kagame nani 93 Uganda. Ile mechi mimi nikiwa Pan Afrika nilikuwa sijacheza mechi kama 7-8 hivi. Sasa siku hiyo ujue kuna muda mwalimu wetu alikuwa Sile Said Mzirai. Wazee wa Pani walikuwa wanampigia sana pressure. Kwa nini hawa vijana walioipandisha timu wapi na nafasi? Mzirai anasema mimi ndo mwalimu sio nyie. Sasa ilivyokuja kutokea mechi na Yanga, Yanga wametokea Uganda, Yanga wa moto sana. Mzirai siku hiyo alituita wachezaji akasema wazee wako wamepiga sana kelele, kwa nini sikuchezeshi? Leo utacheza namba 4. Nataka Saidi akifunga goli au akifanya chochote akituzuru Saidi Mwamba, ujue ndio itakuwa mechi yako ya kwanza na ya mwisho kucheza.
Nashukuru Mwenyezi Mungu yani. Ujue ile mechi, ujue kuna muda ilifikia tumeingia pale kwenye warm up shamba la bibi. Sasa Yanga walikuwa wakishuka mchezaji mmoja mmoja, uwanja mzima unalipuka yani. Sasa aliposhuka Kizota ndo ametoka kuwa mfungaji bora Kagame. Ujue kuna muda ilifikia nilitaka kujivunja yani.
Ili utoke.
Ili pale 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 uwanjani, lakini bahati nzuri Ruben Mgaza ndio nilikuwa nasimama naye Pan Africa pale center back. Ruben akaniambia, Malima usiwe na pressure. Utacheza naye tu huyu.
Edibil.
Nani?
Kizota.
Kizota. Sasa nashukuru ile mechi kwa kweli kama dakika 10 hivi niliingia kwa kubabaika. Lakini kadi muda ulivyokuwa nakwenda nikatulia nikatulia, ile mechi paka ikaisha, tukawa tumewafunga Yanga goli 1-0, alifunga Thomas Mashala. Ile game ilivyokwisha, George Mpondela Castro alikuwa katibu mkuu wa Yanga. Akanifuata akaniambia, mwanangu, pamoja umetufunga, chukua 20,000 hapa. Alafu baada ya ligi nadhani tutaonana. Ndio chanzo mechi ya kujiunga na Yanga Afrika.
Okay. Nimefurahi sana umeelezea historia nzuri ambayo imeleta Idd Moshi. Ni mlinzi gani wa Simba aliyekuwa anakupa tabu na anakusumbua?
Alikuwa ananipa tabu na alikuwa ananipa tabu, alikuwa ananifanyia fujo. Alikuwa maana alikuwa ananifanyia fujo, sio kunipa tabu. Lakini tulikuwa tunapambana. Ndio.
Na namna ambavyo alivyokuwa akicheza. Homa ya pambano la watani wa jadi Simba na Yanga inakuwaga ni kwa kiasi gani na kwa namna gani ambavyo ilikuwa inasumbua?
Homa ya mechi Yanga na Simba inakuwa na presha kubwa sana. Sio ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, kwa sababu inapokuwa mechi ya Yanga na Simba tayari watu wanakuwa wanajizatiti, hata kama mlikuwa yani kama mko kambini, hata kama mlikuwa mnywi chai ya maziwa mnakunywa chai ya rangi, lakini mtakunywa chai ya maziwa, mtaletewa kuku, mtafanya kwa ajili ya maandalizi tu ya mechi ya Yanga na Simba. Kwa hiyo ilikuwa na uzatiti mkubwa sana.
Okay. Asante sana. Naungana na Bita John Musiba, mshambuliaji wa zamani wa Tout Puissant Lindanda, Pamba Sports Club, lakini umashuhuri wake ulizidi alipojiunga na Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi. Bita John, tunakwenda kwenye dabi ya Kariakoo, maveteran Simba na Yanga. Kwako kwanza ni mechi ya namna gani?
Ni mechi nzuri, ni mechi nzuri sana, inatukumbusha miaka michache iliyopita nyuma, vitu ambavyo tulikuwa tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo ni mechi nzuri, itakuwa na mvuto. Wale waliopata nafasi ya kutuona kipindi tunacheza, tunawakaribisha tena. Kuna vitu vizuri wataviona. Wale ambao hawajapata nafasi ya kutuona, wakati wao wa kutuangalia, japo kusikia kwamba huyu ni Idi, huyu ni Bita, huyu ni Yusufu Macho, vitu kama hivyo.
Unamuona nani anakwenda kukupa tabu katika kwa sababu wachezaji wengi ambao enzi zako ukicheza Simba wapo katika hiyo mechi?
Mimi mshindani wangu ni Bakari Malima siku zote. Kwa hiyo tutakwenda kupambana, tutaenda kupambana.
Jembe Ulaya huyu hapa yupo, Nataka nione sasa, mkumbushane hapa mechi gani ilikuwa yeye ulimsumbua na yeye alikutesa?
Mechi ni nyingi, karibia mechi zote ambazo tulikuwa tunakutana. Ni mbishi huyo bwana huyo, ni mbishi sana na tabia hiyo kaendelea nayo mpaka kwenye utu uzima. Kwa hiyo tarajie mambo yatakuwa mazuri.
Wanasema ukubwa wa jarada unasadifu yaliyomo. Bita John Musiba, Bakari Malima Jembe Ulaya, wote ninao hapa. Malima Musiba ameshazungumza kwamba mlikuwa mnasumbuana. Hebu tukuwakumbushe watazamaji wetu ni mechi ipi ambayo kwako wewe mlichuana sana? Ni mechi ya mwaka gani unaikumbuka?
Ilikuwa ni mwaka 96 Mwanza. Ujue Yanga tulichagua uwanja wetu wa nyumbani uwe CCM Kirumba. Baada ya hapa Dar es Salaam kuwa na figisu figisu. Sasa ile mechi kwa kweli ujue mechi za Simba na Yanga huwa maandalizi yake huwa ni makubwa sana. Sasa baada ya kuhamia uwanja wa CCM Kirumba, viongozi wakawa wamefanya mikakati. Lunyamila ujue alikuwa amekwenda Ujerumani kwenye trial. Viongozi wakafanya taratibu, Lunyamila akarudi. Sasa ujue na kikosi cha Simba cha kipindi kile kilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Maana nakumbuka striker pale alikuwa Bitajoni, Mchunga Bakari, Dua Saidi, China, Masha, George Masatu, kina Alphonse Modesti na Nemes. Simba walikuwa wako vizuri. Sasa ujue tuliweka mikakati mizuri sana. Kitu ambacho yani siwezi nikakisahau kwenye ile mechi. Ujue Dua Saidi aliongea sana kwamba hawa ni mwembe wangu wa uwani, lazima atufunge. Sasa yale maneno kwa kweli sisi yalikuwa yanatuingia.
Ikabidi tuanze kupeana mikakati. Tukasema huyu Bita John na Mchunga Bakari kwa kuwa hawajaongea sana, sisi tutuwatolee macho. Wa kumtolea macho ni Dua Saidi. Ndani ya dakika 20 nikawa nimeshamtoa Dua, amepelekwa Buganga. Alizimia mpaka saa 8 usiku yani. Na tukawa tumewapiga Simba goli 2-0. Goli la kwanza alifunga Lunyamila, la pili nikapiga mimi mwenyewe goli yani. Sasa kuanzia hapo akina Bita John hawa na wenzake wakawa wanaishia katikati. Huku tena baada ya kumtoa Dua Saidi nje. Striker za Simba zote zikawa zinarudi nyuma, zinacheza mwisho katikati. Mechi ya marudiano tumekuja nao hapa Dar es Salaam, tukatoka nao 1-1. Nakumbuka ile mechi walimpanga Thomas Kipese kwa kujua anaweza akanisumbua. Lakini Thomas Kipese ilikuwa ukimpiga mkwala kidogo anarudi kucheza kama fullback namba 3. Tukatoka nao 1-1, goli lao alifunga Hussein Masha, la kusawazisha nikafunga mimi. Sasa ni mechi ambazo kwa kweli ukija kaangalia naweza nikawa nimeziweka kwenye memory yangu, kwenye kumbukumbu zangu.
Asante sana mtazamaji, haya yote ambayo unayasikia hapa, ambayo unayasikia yatakuwepo tarehe 12 pale KMC. Na nikukumbushe kwamba leo ndio siku ambayo wachezaji hao unawaona wakongwe wako hapa wanapima afya zao. Hii ni kuonyesha kwamba si jambo dogo, ni kitu ambacho kinakwenda kutikisa nchi kwa mara nyingine tena. Ile wanasema wapiganaji wa kale wamerejea. Naungana na captain wa timu ya Simba Lubigisa. Lubigisa, kwanza tuambie hii mechi inakuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi ya Simba siku zote, Simba na Yanga huwa hazina udogo. Haijalishi ni mechi za watoto wa chekechea, mabibi, mababu, lakini mechi hizi huwa ni mechi ambazo ule utani ule wakati ule utani uliopo kwa sasa hivi katika hizi timu zilizopo sasa hivi basi huhamia huku pia tunapokuwa tunakutana. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni kubwa, nzuri, yenye ushindani.
Okay. Nini ambacho watarajie wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba kwa upande wenu?
Si kwa upande wetu huwa hatuna shaka na mashabiki wetu. Sisi huwa tunafanya kile ambacho mashabiki wetu wanakitaka. Kwa mashabiki wetu wao watarajie kufurahi. Yeah.
Wewe kama nahodha, tutajie kikosi, sehemu ya wachezaji ulionao kuelekea mechi hiyo.
Wachezaji wote waliopita Simba kwa umri mkubwa, umri wa kati, wote watakuwepo.
Tupe radha japo kidogo tu.
Kuna Yusufu Macho, kuna Dua Saidi, kuna Bita John, kuna Henry Shindika, kuna Mwenye Kazimoto, kuna Lidondo, kuna Bobani, kuna Nikonyagawa, kuna Mgosi, kuna Miraji, kuna Kingwande, ni wengi. Ni wengi.
Okay. Idd Moshi, bila shaka hapa kuna kitu Idi Moshi.
Naona kama anatutajia wachezaji ambao bado wanacheza ligi. Sasa sijui kama Hamna mtu anayeogopa.
umeanza kuogopa Idi Moshi.
Sijui kama labda wana sifa za kucheza ligi ya veterani.
Hebu tupe kwenu kwanza. Kwenu nyinyi.
Lakini sasa kwa sababu ndo wanao wao, basi sisi tunahitaji hao tukutane nao.
Hebu tutajieni Yanga nyinyi kuna nani na nani na nani?
Sisi wapo kina Malima, mimi mwenyewe, kina Abdikasim Babi, Peter Manyika, Mwasika, Oscar Joshua, Kudra Omari, Abdul Mtilo, Chuji. Kwa hiyo
sehemu ya hao wachezaji ulionitajia wakati ule wa ukweli mliwahi kuwafunga Simba mara ngapi?
Simba tumewafunga sana. Yaani tulikuwa tunawafunga sana. Tunaweza tukawatanguliza labda akapata goli moja au mbili. Lakini